Shiriki tangu kuasisiwa kwa kongamano la kila mwaka la TEHAMA hapa nchini takriban miaka 7 sasa, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kushirikiana na Tume ya TEHAMA kwa mara ya kwanza imebuni utaratibu mpya wa uendeshaji wa kongamano hili kwa kutenga siku maalum kwa ajili ya wanawake na vijana wanaojishughulisha na masuala ya TEHAMA au wanaotumia TEHAMA katika shughuli zao za kila siku, kukutana, kufanya majadiliano na hivyo kuweza kubadilishana ujuzi na uzoefu kuhusu matumizi ya teknolojia na TEHAMA kwa ujumla. Aidha, kongamano hili ni fursa adhimu na adimu kwa makundi maalum kupaniwa wigo wa mtandao wa wadau wanaojishughulisha na TEHAMA. Utaratibu huu pia unatoa nafasi kwa makundi maalum kuwemo wanawake na vijana kufanya tafakuri ya kina kuhusu changamoto za TEHAMA zilizopo na kupendekeza njia za utatuzi kwa manufaa ya wote. Hapa napenda kutoa rai kwenu kwamba tumieni jukwaa hili na fursa hii kupaza sauti zenu, na kupitia sauti hizo kama taifa tuweze kujadiliana kuhusu vikwazo vinavyowakabili wanawake na kufanya washindwe kuchangamkia matumizi ya teknolojia na TEHAMA kwa ujumla katika shughuli zao za kila siku. Sisi kama wizara yenye dhamana ya TEHAMA hapa nchini tungependa kusikia sauti zenu mkieleza fursa zilizopo na changamoto za matumizi ya TEHAMA. Aidha, tutafurahi kusikia mawazo yenu, maoni yenu na matarajio yenu kwa serikali juu ya nini kifanyike ili kuendelea kujenga mazingira mazuri na rafiki kwa wanawake kufikia na kutumia teknolojia zinazoibukia. Ndugu washiriki, upo usemi wa Kiswahili unaosema ukiona vyaelea vimeundwa. Muundaji wa wazo hili na ubunifu wa kutenga siku maalum kwa wanawake na vijana ni Tume ya TEHAMA. Napenda nichukue nafasi hii kumpongeza kwa dhati mkurugenzi wa TEHAMA wa Tume ya TEHAMA na timu yake nzima ya maandalizi kwa kutambua umuhimu wa kundi hili katika mabadiliko ya kidijitali hapa nchini. Kama mnavyojua, na hapa ningependa niwakumbushe dhamira ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi mahiri wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kujenga uchumi imara wa kidijitali. Ni wazi hatuwezi kufikia lengo hilo bila ya kundi hili maalum la wanawake na vijana ambao ni sehemu muhimu ya jamii yetu kushiriki kikamilifu. Wanasema ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii. Ndugu washiriki, mtakubaliana nami kwamba ili maendeleo yaweze kuwa na maana, maendeleo hayo hayana budi kufungamanishwa moja kwa moja na watu. Aidha, kigezo muhimu cha watu ni kufikiwa kwa makundi yote katika jamii pasipo ubaguzi wa aina yoyote. Katika muktadha huu, kujenga msingi wa maendeleo endelevu wa matumizi ya TEHAMA kama nyenzo wezeshi hayana budi basi kufikia makundi yote katika jamii, ikiwemo wanawake na vijana. Kundi hili lina nafasi ya kipekee katika kuelimisha umma juu ya teknolojia mpya za kidijitali, matumizi salama na yenye tija. Aidha, wanawake mnategemewa kuwa walinzi namba moja ya haki za watoto, vijana Na makundi mengine wakati wa matumizi ya teknolojia ya kidijitali. Ndugu washiriki, serikali kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari inapenda kuwashukuru pia wadau wa maendeleo ya TEHAMA katika kulitambua kundi hili muhimu na kuendelea kuwezesha wanawake na vijana kuchangamkia fursa zilizopo au zinazoambatana na matumizi ya TEHAMA. Ni kupitia jitihada kama hizi na ushirikiano miongoni mwa wadau, azima ya serikali ya kujenga uchumi wa kidijitali ulioshirikishi, yani inclusive digital economy, itaweza kufikiwa. Napenda basi kutumia fursa hii pia kuhakikishia utayari wa wizara yetu yenye dhamana ya masuala ya TEHAMA kuendelea kushirikiana nanyi katika msingi huu. Ndugu washiriki, wajibu wa msingi wa serikali yoyote ile duniani ni kuweka mazingira rafiki ya kukuza na kuibua ubunifu, kuchochea uwekezaji na uendelezaji wa teknolojia za kisasa za TEHAMA kwa ujumla wake. Serikali hufanya hivi kwa kutunga na kusimamia sera, sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali. Na katika msingi huu, serikali kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari inaendelea na mchakato wa kufanya mapitio ya sera ya TEHAMA ya mwaka 2016 kwa lengo la kuiboresha na pia kwenda sambamba na mabadiliko ya kasi ya sayansi na teknolojia yaliyoibuka hivi karibuni. Napenda kusisitiza masuala yafuatayo. Mosi, natoa hamasa kwa wanawake na wasichana kuwa wabunifu na kuanzisha kampuni na biashara changa kwa lengo la kujiajiri, lakini kutoa ajira kwa wengine kupitia ubunifu wa TEHAMA. Pili, pamoja na masuala mengine mengi, ubunifu ujikite katika kutatua changamoto zinazokwamisha ushiriki kwa ukamilifu wa wanawake na wasichana walio vijijini katika uchumi wa kidijitali. Tatu, wanawake na wasichana wabunifu katika TEHAMA wajielekeze katika kubuni matumizi ya teknolojia rahisi na rafiki kwa wananchi walio vijijini ambao kwa kiasi kikubwa wanajishughulisha na kilimo na ufugaji. Ili TEHAMA iweze kuchochea kasi ya kupambana na umaskini hapa nchini, ubunifu wowote ule hauna budi kugusa shughuli na maisha ya watu vijijini. Nne, napenda kuhakikishia kwamba serikali itaendelea kuweka mazingira mazuri na rafiki ya kisera na kisheria katika kuvutia na kuchochea ubunifu katika TEHAMA, kukuza vipaji na kuchangia uanzishwaji wa kampuni changa hususan za wanawake na wasichana. Huu ni wajibu wetu na tutaendelea kuutimiza ipasavyo. Tano, umoja ni nguvu. Nitoe rai basi kwa wabunifu wakubwa kwa wadogo kuungana katika kubadilishana mawazo na uzoefu na hivyo kuwa na nguvu ya pamoja ya kukabiliana na vikwazo vilivyopo vinavyorudisha nyuma kushamiri kwa kampuni changa za TEHAMA. Sita, taasisi za kifedha ziendelee kutoa ufadhili kwa kampuni changa za TEHAMA ili kuziwezesha kukua na kuimarika na hivyo kutoa mchango mkubwa katika ubunifu wa uchumi kwa ujumla wake. Mwisho, wakati tukiendelea kuweka mazingira mazuri kwa ukuaji wa TEHAMA nchini, ni vyema tukashirikiana pamoja kutatua changamoto zinazojitokeza kwa wakati tulionao. Tuhakikishe tunatoa elimu kwa umma juu ya matumizi salama ya TEHAMA pamoja na kujikinga na matumizi mabaya ya TEHAMA.
ili kujipatia maendeleo endelevu. Katika hili, wanawake na vijana mna nafasi maalumu ya kuongoza harakati za kupinga matumizi mabaya ya TEHAMA. Kwa pamoja, tunaweza kufanya matumizi ya TEHAMA kuwa neema badala ya kuwa janga na laana kwa ustawi wa taifa letu.
Mimi naitwa Dr. Nkundwe Moses Mwasaga, ni mkurugenzi mkuu wa Tume ya TEHAMA. Leo hii ni siku ya kwanza ya kongamano letu la saba la TEHAMA la Tanzania. Hili ndio kongamano kubwa kuliko makongamano yote ya TEHAMA hapa Tanzania. Inawakutanisha wataalam mbalimbali wa TEHAMA. Kutokana na kongamano tulilofanya la sita mwaka jana huko Zanzibar, tulipata maoni ya wataalam wa TEHAMA wa Tanzania ambao walisema kwamba kongamano linabidi kwa sababu linafanyika mara moja kwa mwaka, tuongeze siku kutoka siku tatu ziwepo zaidi ya hapo. Kwa hiyo sisi tulivyochakata ndani tukagundua kwamba tufanye siku tano. Sasa kitu kilichoongezeka kwa mwaka huu ni kwamba tumeweka siku mahususi kwa ajili ya kuangalia TEHAMA kwa wanawake. Alafu kuna siku mahususi ambayo ni kesho tarehe 17 ambayo itakuwa TEHAMA kwa vijana. Hiyo inaendana na mtazamo sasa hivi wa dunia ambao wanasema uchumi wa kidijitali unatakiwa uwe jumuishi. Na kwenye ujumuishi au inclusiveness kwa Kiingereza wanaangalia makundi ambayo kuna dalili kwamba inaweza kuachwa kama hatutaangalia vitu gani ambavyo vinatakiwa viangalie kwa makini sana tunapojenga uchumi wa kidijitali. Kwa hiyo ndio maana siku ya leo ni siku ambayo tunajadili mafanikio, na mtaona mafanikio ya wanawake kwenye TEHAMA, na vile vile kujua changamoto, na vile vile kujifunza kwa nchi za nje wao wamefanyaje kuhakikisha kwamba uchumi wa kidijitali wetu unaenda vizuri. Katika mada zilizokuwepo leo tunajadiliana mambo mengi, na hayo mambo yote yanaendana na kauli mbiu ya kongamano hili, ambayo kauli mbiu hiyo kwa Kiswahili inasema kutumia teknolojia ibukizi au kwa Kiingereza wanaziita emerging technology katika mapinduzi ya kidijitali ambayo ni digital transformation, ili kutengeneza kazi na kuleta mafanikio ya kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo tunaangalia vitu vitatu kwa ujumla wake. Tunaangalia kwanza matumizi ya teknolojia hizi tunazoita teknolojia ibukizi, ambayo teknolojia mahususi kabisa tunayoangalia hapo ni akili bandia. Na vile vile tunaangalia mapinduzi ya kidijitali, kwa sababu sasa hivi nchi zote duniani zinahakikisha kwamba zinafanya hayo mapinduzi kwa haraka zaidi. Lakini tunacholenga ni kwamba kutengeneza kazi nyingi na vile vile kuleta maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Tanzania kama mnavyofahamu, tuna bahati kubwa, tuna vijana wengi wakati wa miaka 15 mpaka 34 ambao ni karibu asilimia 33. Kwa idadi wako milioni 21. Kwa hiyo hawa inatakiwa tuwape uwezo wa kuzitumia hizi teknolojia za kisasa. Na kitu cha msingi sana sasa hivi tunaangalia ujumuishi. Tunataka tujue kabisa kwamba tukisema tuna maendeleo ya TEHAMA ya asilimia kwa mfano 5, tujue wanawake wapo katika hiyo asilimia 5 ni wangapi na wanaume ni wangapi. Kwa hiyo tunavyoenda kutoka sasa hivi tunaangalia hivyo vitu kwa pamoja. Kwanza kuhakikisha kwamba vijana wote wanafanya ubunifu, wanaweza kutengeneza kazi na vitu vingine, na kuhakikisha kwamba wanawake na wenyewe wanakuwepo. Kitu ambacho nadhani mtakuja kukiona leo katika majadiliano ni kwamba wapo wanawake wengi ambao wana kampuni zao za mambo ya TEHAMA na wanafanya sana vizuri. Ila tu huko nyuma tulikuwa hatuwapi nafasi kama siku ya leo kuweza kuonyesha watu mambo wanayofanya, na vile vile kusikiliza, kujua kwamba kama kuna changamoto, changamoto ziko wapi. Sisi kama tume kwa ushirikiano na Wizara ya Habari, Mawasiliano na TEHAMA tumewadhamini vijana 130 ambao nadhani mmewaona hapa, wanafunzi waje kujionea wenyewe wenzao wanafanya nini, ili kuwatengenezea hamasa na wenyewe waweze kuwa wabunifu kwa baadaye. Kwa sababu kama taifa sasa hivi tunaangalia sana wabunifu, kwa sababu wabunifu ndio wanaweza kufanya uchumi wa Tanzania ukawa uchumi jumuishi. Sasa ukija katika mada za leo tumeangalia vitu vingi. Kwanza tumeangalia nafasi ya mwanamke katika uchumi wa kidijitali wa dunia. Tumeangalia mambo ya jinsi gani Kampuni ndogo ndogo za wanawake zinaweza zikaweza kupata pesa, jinsi gani ya kuweza kuvutia uwekezaji wa kidijitali ambao utasaidia kampuni za wanawake. Tumeangalia masuala ya wale wawekezaji wakubwa, kwa Kiingereza wanaitwa venture capitalist, wanaweza kusaidia kutoa hela katika kampuni za wanawake ili ziweze kukua. Na tuna mada zingine mbalimbali za watu waliofanikiwa kutoka Estonia, na wenyewe watakuja kuelezea, na wakina mama ambao wamefanikiwa kama Esther Menki ambaye ana kampuni yake kubwa ambayo imesambaa mpaka Afrika nzima inayofanya mambo ya usalama mtandao. Kwa hiyo siku ya leo tutasikia mambo mengi na tutajadiliana mambo mengi, na vile vile tutatake note ili kujiandaa katika mwaka huu unaoenda kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto zote ambazo zipo.
Kongamano la leo ni moja ya hatua kubwa sana ambazo tumezifikia kama nchi. Ningependa sana kumpongeza Rais wetu wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zote ambazo amezifanya na kuweka kipaumbele sana masuala ya TEHAMA kwa ajili ya maendeleo ya jamii. Kwa hiyo nimepata hamasa, nimefurahi kuona kwamba tunaweza kushirikiana kuwaelezea mabinti na wasichana wadogo namna ya kujikwamua kiuchumi kwa kutumia TEHAMA. Kinachotukwamisha cha kwanza ni kutokujiamini na kutokuaminiwa, kwa sababu TEHAMA inaonekana kwamba ni field ama ni career ya kiume. Kwa hiyo wanawake wengi wakiingia katika field hii, watu wengi wanakuwa hawatuamini, wanaona kama mwanamke hataweza. Na pia kwa sababu hatuaminiwi, na sisi inafikia kipindi tunakosa kujiamini. Cha pili ni kama wanawake tunapitia hatua mbalimbali za kimaisha. Unakuta mtu akitoka chuo hana majukumu ya kifamilia, hana mme, hana watoto, inakuwa rahisi kupata ajira na kufanya kazi. Atakapopata majukumu ya kifamilia, kuwa na watoto labda, kuwa na mume, anabanwa kidogo. Kwa hiyo system tu yenyewe kama ilivyo ya kazi inashindwa kumaccommodate, mwanamke anaamua kutoka. Kwa hata ukiangalia takwimu unaona kwamba wanawake wengi wanaanza vizuri, wanaingia TEHAMA, lakini hawabaki TEHAMA kwa sababu ya changamoto mbalimbali ambazo zinatukuta za kimaisha.